Ni ufunguzi wa mkutano wa viongozi wa Umoja wa Mabunge Duniani ambapo ukiongozwa na rais wake Dr. Tulia Ackson. Katika mkutano huu wa siku mbili, viongozi hawa watajadili mambo mbalimbali ikiwemo changamoto kwa nchi za Afrika ambazo hazinufaiki na umoja huo.
Hoja ya umaskini, nchi zingine zinaendelea vizuri, nchi nyingine bado ziko kwenye wimbi la umaskini, na mojawapo ya visababishi vya umaskini ni vita hizi zinazoendelea, na wakati mwingine tuna vita vinavyojadiliwa zaidi ni vile ambavyo viko nje ya bara letu, lakini bara letu lina changamoto katika nchi mbalimbali. Wote tunafahamu kuna changamoto DRC, wote tunafahamu kuna changamoto Sudan, wote tunafahamu kuna changamoto upande wa Afrika ya Magharibi, nchi mbalimbali, na mambo kama hayo tungependa pia yapate nafasi ya kujadiliwa na maspika sio tu wa Afrika lakini wa dunia nzima, ili wote tuwe na mwelekeo unaofanana. Umoja wa Mabunge Duniani uwe na nchi zote, zisiweko nchi ambazo ziko nje. Kwa sasa ni nchi 180 ndio zipo, kwa hiyo zile nchi za Umoja wa Mataifa tunataka zote ziingie huku. Kwa hiyo ni mojawapo ya mambo ambayo tutajadili. Kuna nchi ambazo ni ndogo, hasa za zile za Caribbean kule, karibu na Marekani ya Kusini. Nafikiri wote tunajua hiyo jiografia. Sasa nchi nyingi za pale hatuko nazo kwenye umoja huu. Kwa leo tutajaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza kuziingiza, pamoja na kwamba ni nchi ndogo, na kwa hivyo wakati mwingine zinashindwa kulipa kile kiingilio kwenye Umoja wa Mabunge Duniani. Kwa hivyo leo pia tutapata nafasi ya kujadili namna bora ya kushirikiana nao ili na wao tusiwaache nyuma, kwa sababu kila nchi ina bunge na tunatamani kila nchi iwe inashiriki mikutano hii ili maamuzi tunayoyafanya basi yaweze kwenda huko pia.
Mkutano huu unakuja kufuatia maandalizi ya mkutano mkuu wa Umoja wa Mabunge Duniani ambao unatarajiwa kufanyika mwezi wa 10. Kutoka hapa visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.